Unajua nashangaa hii relationship inaenda wapi, because inanifanya nikuwe naanza kuwaza ile mawazo yenye surely sifai kuwaza, because ikifika point whereby baba na mtoto wanakuja kwa usiku late kama wamelewa, tena unasikia walikuwa wametoka lodging, wameshikana mkono.
Haufai. Yes. Kama wamelewa, wameshikana mkono, na we mwenyewe unasema you have observed things in the house.
Exactly, meaning kenye nilikuwa naanza kufikiria, it's slowly coming into reality.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing. We are already doing a very wonderful job. And of course, don't forget to also like this video, kwa sababu saa hizi niliwaambia hapa kwa The Reunion Show, it is banger after banger after banger. And of course, kama kawaida, I am back in the Garden of Eden and I'm here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I am okay.
You're okay?
Yes.
Haya, nataka usalimie angels pale.
Habari yako?
Waambie jina.
Jina langu ni Eric Johnson.
Eric Johnson, uko salama?
Niko salama.
Karibu sana.
Asante.
Okay, hi.
Hi, I'm good.
How are you? I want you to say hello to Angel.
Hi, I'm Lorraine.
Waeleze jina. Lorena.
Yes.
Okay, uko aje siku ya leo?
Niko poa.
You have a nice name.
Thank you.
Yes, uko salama?
Kabisa.
Karibu.
Thank you.
Okay, hi.
Hi, I'm fine, thank you.
How are you? I want you to say hello to Angel.
Hi, angels.
Waeleze jina.
My name's Celine. Yes, I'm fine, thank you.
Celine, how are you doing today? You're fine.
Yes.
I like your polka dots dress. You look lovely.
Thank you. Thank you.
Yes, na najua tumeongea na wewe na ukaniambia unataka tufike hapa siku ya leo. So nawakaribisha tena. Tunafurahi kuwapata hapa. Najua kuna baridi kidogo lakini wewe uko sorted, si uko sawa?
I'm okay.
Yes, na wewe umeniambia uko na nguvu so
Kabisa. Niko sawa.
yes, na mzee pia wewe uko salama, si ni kweli?
Niko sawa sawa.
Saa karibuni. Hapa sisi tunapenda kujua watu na naona Mr.
Asante.
Johnson umekaa hapa na
Lorraine.
Lorin.
Yes.
Naona umekaa hapa na Lorin na sisi hapa tunapenda kujua watu. So we would like to know nyinyi wawili mahusiano yenu ni gani, mumejuana kwa muda upi, nyinyi ni kina nani?
Okay, I'm Lorraine and Johnson is my dad.
Yes. Oh, this is your father.
Yeah, and we are building together.
Okay.
Yeah, since I was born.
Okay.
Yeah. And then my mom died when I was 7 years old, but she's been there for me, going to school, coming back, college, all everything. He has been there for me.
Oh, okay.
Yeah.
So your mom passed away.
Yeah.
Okay, I'm so sorry about that. So how old are you right now?
I'm 30.
So you are done with the high school, college and everything.
Yeah.
Okay. Na ni mzee ndiye amefanya hiyo kazi yote.
I'm done. Imagine amelipa fee, chakula, venye navaa, kwenye naenda, nikitaka kuenda out.
Eh. Wow.
Anaambia kila kitu kwa bili yake.
Okay.
Yeah.
Are you proud of your daughter?
Nafurahia sana mtoto wangu huyu na nampenda.
Uh-huh. Okay.
Na ninapenda kutembea na yeye sana na vile namuona hivi namzika.
Okay.
Ni wangu.
All right.
Siwezi kumwacha kwa vile mama yake aliniachia yeye na nilisomesha yeye mpaka na sasa naendelea kutumu maisha yake.
Oh, so wakati we mke wako unfortunately alikufa akakuachia msichana, so ukaendelea kumlea tu, haukumpeleka ushago aishi na grandparents ama umpeleke kwa relatives akae na watu wengine, wewe ulikaa na yeye.
Niliona nikae na yeye, majukumu ni mingi, nimsaidie tukiwa na yeye.
Uh-huh.
Akiwa mbali angeweza kusaidiwa.
Yes.
Nikaona wacha nikae na yeye, kila anahitaji nampea kwa sababu akae karibu na mimi.
Okay. Unampea. Wow, because most dads especially hawawezangi ku take care of their kids after mke wao ame pass on, amewaachia watoto, lakini wewe umejitolea na umemlea hadi amekuwa msichana mkubwa saizi. So saizi, do you have work? Do you have your own family? What's happening in your life?
Okay, as for now, I don't have family.
Okay.
Okay, I was working, but hizi maneno ya Trump, oh, hizi organization mara oh, you said funds zimesimamishwa, zilisimamishwa job.
Okay.
So after kusimamishwa job nikaona hakuna siwezi jipea stress kulipa rent and doing.
Oh. Ulikuwa una work na NGO? Okay.
Yes, inajiita Under World Vision Dreams. But so nikaona venye ilisimamishwa, sikuwa na kazi na siku savings zangu hazingetosha, hazingetosha kusustain kulipa nyumba, kukula nini. So venye niliongea na dada akanambia welcome back home. So nikarudi.
Okay.
So kwa sasa niko kwetu, but ndo sana Na hustle hustle kama nitapata job, I'm ready to do it.
Okay. So saizi uko home na dad. Na mambo iko sawa because he's taking care of things.
Yes. Kabisa. Kabisa.
Okay.
Yeah.
So you don't have anything to complain about your father.
I'm okay.
Okay.
And I'm grateful.
Yes. Na dad, najua you are very proud of your daughter.
Yes.
Nafurahia mtoto wangu kabisa.
Yeah. Amekuwa she's a very young, responsible young woman right now. Si ni kweli?
Ni ukiwekea kitu ni mtu wa kuwajibika.
Uh-huh. Okay.
Hata vile alikuwa anafanya kibarua, alikuwa anakumbuka mzee alinisaidia.
Mm. Mm. So alikuwa anakurushia kakitu.
Sasa alikuwa anaruhusa ka kitu ya M-Pesa ilikuwa inakaa bure.
Okay.
Ilikuwa inafanya kazi.
Wow, that's so nice. Na sasa sasa wewe unamshikilia kwa sababu ako chini kidogo.
Ako chini kidogo namsikilia.
Uh-huh.
Mambo ikiwa sawa atarudi tena.
Mm. Okay.
Ni hii corona imeleta shida.
Okay. Sawa, tunawakaribisha na ni vizuri tumewajua hivyo, but of course hapa naona niko na Celine, na Celine najua uliniambia unakuja na familia yako pia, si ni kweli?
Ndio.
So is this your family?
Yes, this is my family.
Okay.
Yes, he's my husband and she's my stepdaughter.
Okay. So this is your husband.
Yes. Yes, he's my husband.
Mm.
Yes.
Huyu ndo ulimpata after mama yake kutuacha?
Huyu sasa ndio nilichukua.
Aha.
Nikaona kama ataweza kunisaidia.
Mm.
Vile huyu alikuwa nje sasa akawa tu huyu aniosea hata nguo ng'ara ng'ara kidogo, nikiona kibarua sasa nionekana mimi niko na mtu.
Okay.
Nisikiwa nachekelewa na watu wasinichekee sana.
Wasikuchekelea una mtu. Okay, so mmekuwa kwa mahusiano kwa muda upi sasa?
For like 10 years.
Okay.
Tulipatana na yeye immediately after bibi wa kwanza hivo, na akakuja na Lorin kwangu kama Lorin was still young, akiwa around 20 years.
Mm. Okay. Eh.
Yes.
Wow. So hiyo miaka 10 yenye umekuwa na yeye, you have also learned about Lorin, umekaa na yeye kama mtoto wako.
Yes. Nimekaa naye kama mtoto wangu, na kuna venye pia nimekuwa nikisupport Lorin. I'm surprised that Lorin hata haezi mention, like nimekuwa niki also chip in on her school fees to the university.
Uh-huh.
Yes, and some few coins.
Yeah.
Hata kuna kazi pia nilimtafutia.
Eh.
I connected her. I'm surprised that Lorin saizi hatambui.
Hautambui huyu ni nani kwa maisha yako? Do you call her mom?
Yeah.
Mm.
But okay, I call her mom, lakini umama kona tupetipeti issues zenye hazileti bidii. You see? Okay, like yeye hayuko ashindi home daily. She's always out, out, work, ameenda, ametoka asubuhi 5, amerudi jioni, ajui kama bwanake amekula, amevaa nguo safi ama amevaa nguo chafu, she doesn't care. Akikuja jioni anapata food imeiva, yeye akule, aingie kitanda, alale. So I'm like, who is the wife between me and her? You know?
Eh.
Yeah, 'cause okay.
That is what you wonder when you're in that house. Who is the wife?
Exactly. Yeah, 'cause kama mimi nafulia bwana yake, napikia bwana yake, she's always out.
Mm.
Yani mara ako nje, mara ako biashara, mara ako wapi.
Out, nikienda hiyo out Lorin, sinaenda out kutafuta chakula. I do most of the bills in that house.
Na sasa hata before uende hapo niulize, that is not what she asked you. Amekuuliza, you cannot even acknowledge her. She has lived with you for the last year 10 years hadi umefika 30 sahi. Pia yeye amechip in kwa masomo yako, amechip in kwa your growth. You have not even mentioned her.
Dad amechip in mob kumliko.
So you don't recognize this woman?
Okay, ye alikuja kama kuniangalia na kuangalia dad. That's what I can say.
Okay. Okay.
Alikuja kutuangalia.
You're not grateful for that?
I am somehow, but pia yeye alikuwa grateful kwangu, you know, 'cause hata mimi nikimfanyia kitu hawezi appreciate, ana asanti.
Mm.
So why should I give thanks kwenye mimi siwezi pewa thanks?
Okay.
It's like na force issues between mimi na yeye, exactly.
Yeah. Oh, so relationship yenyu it's not that good.
Kabisa.
Has it always been like that ama imekuwa mbaya wakati sasa mumeendelea mkiishi?
Okay, imekuwa mbaya.
Mm.
I'll say imekuwa mbaya of late since she has become Lorin now is she's a big girl.
Uh-huh. Of late. Yes.
Yes, and there are some things that yes, we have one, we share one daughter together.
Do you have children of your own? Or you have one daughter together?
Yes.
Okay, so kuna watoto wawili kwa hiyo nyumba.
No, mtoto mmoja msichana.
Okay.
Besides that na Lorin sasa.
Eh, see, okay.
Yes. Yes.
Uh-huh.
Yes. So of late Lorin amekuwa for the last 2-3 months she's been behaving very weirdly together with the dad. You see? Sana ndo kwa maana alikuwa anaona madharau ilikuwa inaanza kuzidi kwa nyumba. Nikisema kitu ananijibu mbele ya babake, and babake haizi mkataza.
Hey.
Unajua, like, heshimu huyu ni stepmother yako. So I've been having issues. Yes, we've not been living like a good family of late.
Okay.
Yes.
So he does not come to your defense.
He doesn't come to my defense. Nikijaribu kusema ananiambia wachana na yeye ni mtoto.
Unaona? Ama atanijibu aniambie like, sasa kama wewe ukuweza kunipikia chakula, ulikuwa unataka nani anipike chakula? And I've been busy working.
Hey, ni ukweli mzee kenye mke wako anasema?
Huyo anatanganya. Anadharau mtoto wangu.
Okay.
Anadharau kazi yake akicha safari vile mtoto amekuelezea. Yeye kukuja ni online saa yote kwa simu. Hakumbuki mimi nakula.
Baba Lorin, you know very well my work is very demanding.
Eh?
Wewe unajua vizuri sana nikitoka asubuhi, Baba Lorin, very early in the morning, narudi jioni, usiku masaa 3 huko. How do you expect me nikuje kwa nyumba unataka nikuje nipike nifanye, and yet you have a big girl in the house?
Sasa kazi yako nikuleta ni ya nini?
Hapana.
Si nikuleta uchuku masimu yangu.
Hapana.
Nguo sikuwe safi, kazi yako kicha ni online online online. Sasa hiyo ni nini? Hiyo ndio maisha tutakaa. Eh? Halafu unatara ajui maslahi yangu.
Huyu achungi maslahi yako? Okay.
Sasa inakuwa kama mtoto yangu ni anakuwa mke kwa hiyo nyumba.
Oh.
Eh?
Na wewe hiyo inakuuma kwa sababu ulioa huyu ndo akusaidie.
Na mimi inaniuma. Nilimuoa nisaidie.
Aha.
Eh?
Na mtoto wenyu huyo mdogo ako na miaka ngapi sasa?
Ako na miaka 6.
Oh, ni mdogo.
Ni mdogo, yes.
Okay.
Ndio.
So huyu ndo anabaki kwa nyumba na mtoto ako shule obviously.
Mtoto ako shule, ndio.
Okay.
So sometimes Lorin kuna venye anasaidia, but again inafika point where I have to look for somebody to come in kunisaidia, because Lorin most of the time hayuko kwa nyumba.
Yes. Yeah.
Unapata alitoka asubuhi ameenda, ametoka alienda, ukiuliza ameenda out. So inanipatia kazi ngumu sana. And when I try talking to the dad, he's doing nothing about it.
Okay.
So yani imekuwa tu ni kuvurutana hapa na pale, vurutano hapa na pale, of which it's stressing me.
Okay.
Yes.
Now let me ask you something, Lorraine, kwa sababu yes, you're a big girl right now, you're 30, you're supposed to be out there mingling and meeting new people. Do you feel like umewekwa kwa hii nyumba kama house help na this lady?
Yeah. Okay, I feel like mimi ni kama mbocho hii nyumba.
Okay.
Cause akitoka asubuhi, vyombo zimejaza sink. Nafaa kuosha. Mtoi mimi nafaa kumpeleka shule asubuhi. Huyu mtoto ndio umwamshe, si kazi rahisi, juu ni msumbufu. Ndiye amke, umtayarishe, umvalishe, upack breakfast, umpeleke shule. Like you have to fight hapa ndio umalize.
Okay.
Umpeleke shule. Jioni pia ni bado lazima mimi ndio nimuendee. So hata kama niko na shughuli yangu kufanya during the day, lazima niharakishe juu najua by 3:30 nafaa nikuwe wapi?
Shule.
Shule nimemuendea. Umlete, mfanyishe homework, umuoshe, umpe snacks za kula, akiongojanga nini? Supper. I'm the one again to prepare what? Hiyo supper. Unaona?
Okay.
Huyu hata mama hata okay, let's say hata nikiacha mama apike, atashinda TikTok. Kama ni rice itachomeka, kama ni stew itachomeka.
But Lorin, wait, Lorin, you know very well that my work is demanding na pia natumianga online.
Okay.
So I have to be online.
Yeah.
Sasa wewe ukifikiria nikiingia online nafanya mambo ya kuchat at my age, surely ni nini nafanya nikishinda kufanya kwa simu nikichat? You know very well nafanya kazi ya online pia. Eh? I have to sell my things through online.
Okay.
That is why, but if I try,
So biashara yako mostly ni online, unauzia watu huko.
yes.
Okay.
But hata kama ni online, you have to separate saa ya kazi na saa ya nyumba.
Okay.
Assume I'm not there, nangekuwa napikia dad. Assume si yuko, nangekuwa nampikia, nangekuwa namfulia.
Your dad is a big person.
Yes, sijakata.
Baba Lorin, tumekuwa tumekaa nawe for 10 good years na tumekuwa tukisaidiana hapa na pale wakati tulikuwa tumeanza kukaa pamoja. I'm surprised that when it reaches at this point now, things are beginning to turn.
Swali nakuuliza, wakati nileta wewe, nikuleta ufanye kazi ya online ama nikuleta ujali maslahi yangu?
Lakini si anasema mumekuwa mkisaidiana hata kwani sawa kama yeye anasema biashara yake iko online, si hapo unajaribu mutafute a common ground penye mtaelewana? Ama wewe huoni kama unafaa kusaidia mke wako?
Siku gani mwanaume anaingia kwa jiko, anaosha manguo?
Okay. So yeye hafanyi chochote, hafanyi duties zake kabisa.
Kazi yake kufika ni kuweka miguu hivi kwa kiti
Nothing at all.
Aha.
na kuingia online. Kama sio mtoto wangu, sasa akirudi nitakuache?
Ako tu, nisaidie maji, nipe ile, nisaidie ile pen, but nothing, hakuna. Akiamka hapo kupanda kitanda. Unaona, kazi si mbaya mam, but you have to separate saa ya kazi na saa ya nyumba. This is your husband. Wewe usipomng'arisha, unataka nini amng'arishe? Hivyo ndio venye ataenda pale nje apate minji minji mwingine na kuovertake.
So wewe ndo
Yes.
okay.
The reason why nasikia kitu kini hata sijui niseme nini, but the reason why I am here, Baba Lorin, this is something that I've been sitting and watching, and ilibidi sasa I do my calculations, of which I came to a conclusion.
Yes.
Baba Lorin, I've been noticing weird, weird actions wewe na Lorin. Like, he could talk and Touchy touchy, Na mtoto wake, yes.
Na mtoto wake.
Na si ni babangu.
Na mtoto wake.
Is it a sin? Is it a sin?
Baba Lorin wanatoka out pamoja na Lorin wakikuja, sometimes I could smell alcohol between the two of them. Unaona? Na nakaa nashangaa, najiuliza why this certain behavior right now.
Wanalewa pamoja.
Wanalewa pamoja na wanakuja usiku late.
Ngoja kwanza, mnalewa pamoja na mzee wako?
Excuse me. No. Is there any evidence? Ushapata mimi ni mlevi? Iko.
Speaking of evidence,
Ngoja kwanza, tuenda polepole.
Iko siku shaipata tumelewa? Ama iko siku ambao ndio leo nimeona umetoka kwa bar? Dari kuna siku tumeenda kulewa?
Mimi huyu sijui hiyo mama ametoa wapi?
Eh? Kuna siku tumeenda kwa bar?
Huyu mama yako kichwa yake ni mzuri kweli?
Wewe uko na maneno yake.
si ni juzi tu.
You have your own words, mama.
Na nani alikuambia hivyo?
Baba Lorin, sikiza. Juzi kuna jirani, just a neighbor of ours, a very close neighbor of ours. I consider her like a sister. Aliniambia aliona Baba Lorin na Lorin wakitoka kwa guest house just within the neighborhood.
Wakitoka kwa guest house.
Kwa guest house lodging.
Another name guest house ni lodging.
Lodging, yes.
Okay.
No, no, no.
Na nikajiuliza kama wameshikana.
Kama wameshikana.
To make matter, kama wameshikana mkono, wewe niambie ni baba mgani atashika mtoto wake mkono kama wametoka lodging?
Mimi the thing I said ni unaona binadamu heri umnyime chakula na umpe maneno. Wewe kuna evidence kutoka, is there any photo inaonyesha tulikuwa tumeshikana mkono? Na is it a sin kushika babako mkono?
Jirani hawezi danganya.
Ni dhambi?
So okay, mnashikananga mkono, si ni kweli?
Hey.
No, we don't hold hands.
Okay.
Okay, amesema aliambiwa tumetoka lodging. Iko evidence ya kuonyesha tulitoka lodging?
Ngoja kwanza mzee.
Secondly,
Umetoka lodging na huyu msichana ukaonekana na neighbors wenyu.
Hakuna kitu kama hiyo, japokuwa tulipitia hapo, mtoto nilienda kumnunulia lunch chips ya kule, na huyu kazi yake ni kurandaranda tu. Ajui mtoto ana sababu namna gani?
Unajua sasa mimi nashangaa.
Lazima mtoto akiwa na njaa nimtembeza kule kitu yenye anastahili kula.
hata tutakula kwa restaurant. Hataenda kula kwa restaurant.
Unajua nashangaa hii relationship inaenda wapi, because inanifanya nikue naanza kuwaza ile mawazo yenye surely sifai kuwaza, because ikifika point whereby baba na mtoto wanakuja kwa usiku late kama wamelewa, tena unasikia walikuwa wametoka lodging wameshikana mkono,
Haufai. Yes. Kama wamelewa, wameshikana mkono, na we mwenyewe unasema you have observed things in the house.
exactly, meaning kenye nilikuwa naanza kufikiria it's slowly coming into reality.
Yes.
Unaona, mpaka nashindwa nitawaza, naanza kufikiria sana Baba Lorin.
Na wewe mwenyewe umesema inaonekana ni kama wewe ndio umekuwa ni mke wa hiyo nyumba na sio huyu.
Kwa vile anafanya kila kitu.
So kwa nini unaweza kuwa unafanya kila kitu kwa sababu ni kwenyu?
Na juu
Sasa wewe unataka kuoa baba yako?
na siwezi kubali babangu atembee kama ni mchafu and I'm around since wewe si ulikubali kuwa mrithi.
Unataka kuoa baba yako? Unataka kukuwa bibi yake wewe? Hey.
Si ulikubali kuwa mrithi. Si ndio? Si ulikubali kumrithi. Si ulikubali kuwa bibi, si ulikubali kuwa mrithi. Si ulijua bibi yake alikufa na ukubali kuja kuwa bibi ya nani? Si ulikubali kuwa mrithi. Mimi siwezi kubali atembee kama ako mchafu and I'm here. Siwezi kubali akae njaa na niko hapa. Nakumbuka chakula napika, hata mtoto wako pia anafanya nini? Si anaikulanga ama ikulangi? Sina mfulianga ndio mtoto wako hadi sina kufulianga.
So do you get touchy touchy with your dad in the house?
No. That's a big no. We don't do such things.
By touchy touchy in the house ama mambo ambayo weird umeona imekuwa ni nini na nini?
Touchy touchy in the house is when wanakaa chini wakiwatch TV. So there's this like they're sitting close, a little bit close together. So unapata kama wakiona kitu exciting kwa TV, he becomes like, unajua yani anamshika, anampapasa.
Yeah.
And I'm like, okay, naangalia na nyamaza, nasema let it slide.
That's weird.
Unaona, it is very weird, but I'm like, okay, huu ni baba na mtoto. So sitaki kufikiria kitu yote kama hiyo.
Yes.
But since Lorin started becoming kukua disrespectful to me, naanza kuwaza, you know why? And him as my husband, for 10 years we've been living together. This man cannot stand and sema, ah, Mama Lorin sio hivi na hivi, sio hivi na hivi.
Yeah, because you have questioned him.
I have questioned, nimemquestion, nimemquestion.
Okay. Na yeye anajibu nini?
Nikimuuliza anasema ati, ah, hizo ni maneno zako, wewe unapenda kuongea, we mwanamke nyinyi mko na maneno mingi, but it's not.
So when your wife asks you a question that is very valid to her, kwa nini unamdismiss? Kwa nini haumujibu?
Sasa nimjibu nini? Kupenda mtoto wako ni mbaya?
Sawa, unakaanga na yeye kwa kiti hivi karibu mna darana darana hivi.
Kutarana, kuna mtoto tunakaa na yeye kutarana hakuna. Huyu kichwa yake ni sio mzuri.
So mnafanyanga nini mkiwatch TV pamoja? How does the behavior, kwa sababu yeye anasema si mara ya kwanza ameona.
Ndio.
Let me ask you, utaona je movie na umekaa tu hivi umenyamaza? How?
Hiyo movie utaenjoy.
Oh, sasa mkiwatch movie ni nyinyi mkae hapo mkikulana matano hivi na mkishikana shikana hivi. Ni kuact mna act.
Wewe, how will you watch movie and you are just like this? Umekaa. Si lazima utajibamba ukiwatch movie. Utawatch movie na umenyamaza.
Okay. So why it's very innocent.
Yeah, me I'm very innocent.
It's nothing ati si ati ni mambo.
Na ingekuwa kitu tunafanya tunaficha, hatungefanya, angeona tukipeana high five. True. Tungeenda kufanya place iko hidden.
Okay.
But cause hakuna hapo any agenda yenye imefichwa. Yeah, there is nothing going on between me and my dad.
Okay. Okay.
Unless kama ako na maneno yake.
Sasa niulize, kwa sababu wewe umesema very clearly, and the reason why hata uliamua ukuje hapa ni after sasa huo rafiki yako amekuambia wameonekana kutoka kwa guest house ama lodging around your area.
Yes, ni kweli.
Si ni kweli? Na sasa mnaulizwa mnasema ni uongo.
Ni ukweli kabisa.
Hiyo ni uongo.
Hiyo ni uongo.
How can it be a lie, Baba Lorina ulionekana live live kama umeshikana mkono na Lorin, mmetoka kwa logic.
Hiyo ni uongo. Iko evidence.
How can it be a lie? Mimi nikuja hapa nidanganye vitu kama hizo kusema ukweli?
Hiyo ni uongo yenye alikuambia, alikutanganya.
Achana na maneno zako hiyo, hapana.
Mimi tulienda na mtoto wangu, alikuwa na njaa, nikanunulia chipsi, tukitembea na yeye mtoto tunatembea na yeye, kuna shida?
Very good. So unajua kitu ambayo mama anaongea kuhusu, kwa sababu kama umekumbuka ni siku gani hiyo ati mlionekana kwa lodge na wewe unasema ulienda kumnunulia chips, that means it probably happened.
Na leave alone that.
Kwa lodging.
Kwa lodging?
Hiyo chips, Baba Lorin.
Iko kwa lodging, ilikuwa restaurant.
Ngoja, Ilikuwa restaurant.
Haikuwa lodging. Yes.
Hamkuingia kwa guest house?
No.
Hakuna. Labda huyu kichwa yake sio mzuri.
No.
Hamkuingia kwa guest house kwa hiyo restaurant?
No. No.
Kwa sababu nyi mlionekana
Hakuna, hakuna hapo.
Huyu
mumeshikana mkono hivi mkitoka kwa hiyo guest house.
no. That's a big no. Huyu ndio venye amekubali kufidiwa na maneno.
Okay.
And after all ni yeye atalose. Unaona watu wanamfeed na maneno, mtu ataendelea kukaa kwake. Na nimeishi nikimwambia mwanamke ndio tengeneza kwake. Lakini ukitaka kutengeneza na wanawake wengine, my friend, you will fail, you will lose everything. Yes.
So wewe umekuwa ukimadvise kuhusu relationship na ndoa.
As a woman, mimi namwambianga wewe kama mama, wewe ndio, si wewe ndio bibi ya daddy sahi.
Hey.
Lakini no, okay, mbona nguo ziko hapo? Okay, mtu anataka kuvaa nguo asubuhi, shati anataka kuvaa ni chafu. Unaona? Sasa inabidi ifuliwe, ianikwe kwa balcony, ipigwe paswa.
Wewe si umetosha miaka uende uoleke wewe huko nje. How old are you in the first place?
Si unitafutie bwana, si unitafutie bwana kama unauma.
Unakuja kuniambia kwa nyumba yangu venye mimi nitaishi kwa nyumba yangu.
Niko kwetu, niko kwetu, nakula mali ya baba yangu.
Kwa nyumba yangu this.
In fact, si kwako, niko mama yangu.
Hey.
Sawa?
Hey.
Niko kwetu kwa mamangu na babangu. So if you feel au fit hapa, my friend, you are free to walk out. Lakini usiniambie niende niolewe, umenitafutia bwana na first thing nimekwambia nataka kuolewa.
You are 30 years old. You're fit enough to go and get married.
Hata ningekuwa 50, hata kama ningekuwa 50, hata kama
Uniache na bwana yangu kwa nyumba.
Yeah.
ningekuwa 50, niko kwetu nakula mali ya baba yangu.
Unasikia?
Hauoni kama sasa, ngoja mzee niulize swali, kwa sababu tunajua vizuri sana hauwezi ukaweka wanawake wawili kwa nyumba alafu waishi kwa amani. Lazima mmoja atatoka aende atafute kwake. Hauoni hapa kuna venye nyumba yako itaharibika kwa sababu ya hao wawili kugombana? Kama mke wako anasema mtoto wako Rolin anamdisrespect and you don't do anything about it.
Nakuambia hiyo ni kweli, nakuambia huyu ni mtoto wangu, huyu sio mke wangu. Kama huyo mke ameshindwa kuishi na mtoto wangu, ataweza ondoka.
Swali yangu ni moja hivi, Balorin. Kama unasema ni ukweli mlikuwa mmeenda kwa restaurant kukula chips, mbona hukuchukua Diana muende na yeye? Mbona uchukue Lorin na usibebane na Diana na Lorin mkienda kukula chips?
Diana angeenda kumtoa sure. Diana si alikuwa sure.
Aya, haingengoja. Baba Lorin, kama ni ukweli unasema mlikuwa kwa restaurant, haingengoja uchukue hata mtoto wako mwingine muende mkila na yeye chips kwa restaurant. Ilibidi tu lazima uende na Lorin.
Diana alikuwa sure.
Na alikula shule.
Eh? Na yeye every week natoanga pesa ya ukura kwa sure.
Sana provide lunch shule. Sana provide lunch shule.
So ni nyinyi wawili ndio mnapanga venye maisha itakuwa na Diana na nyinyi wawili, si ndio? Na mimi, si ndio? Nyinyi ndio mnatupangia.
Sasa hata na hata mzee sasa niulize, kwani you don't love your wife?
Hebu muulize hiyo swali.
Haupendi mke wako?
Bibi gani sasa nitaweza penda akiingia ni online, ni online. Hataki kujali maisha yangu huyu bibi anafanya.
Kwa nini unamwambia akishindwa kukaa na mtoto wako atoke aende? Instead of you trying and solving this problem, why are you dismissive?
Nitaenda.
Kwa nini unamwambia aende?
Ukiona sasa amenichosa, amenichosa kuwekelea mambo kuambiwa, unajua mambo ni mdomo kuelezewa mambo ya jirani kuelezea niliwaona, niliwaona, na hiyo sio ukweli. Sasa utavumilia na mtu mwenye anasikia maneno kutoka nje.
So hii maneno amekuwa akikwambia sana hadi imekuchosha.
Kazi yake ni hivi hivi mdomo tu.
Okay.
Sio mtu wa kuelewa.
So Baba Lorin, unataka kumaanisha nitoke niwache nyumba wewe na Lorin? Hivyo ndio venye unamaanisha?
Naona karibuni usipo change utaenda. Utaenda usipo change.
Na kuomba urekebishe ndio maisha yaendelee.
Nirekebishe nini Baba Lorin? Nirekebishe nini?
Erebekisha mambo ya jirani sio mzuri kuelezwa.
Nirekebishe nini? Nirekebishe wewe kushikana na msichana wako mkono mkitoka kwa lodging? Nirekebishe? Ni mimi narekebisha ama ni nyinyi ndio mnafaa mrekebishe?
Sasa tukaribishe nini?
Kwanza ni yeye anafaa kukuwa anatoka, sio mimi.
Niende.
Ni yeye anafaa kuwa anatoka.
Niende wapi?
Uende kwenye utaenda, I don't care.
Niende wapi?
You're old enough to take care of yourself.
Niende wapi? You don't care because you're not my mom, so that's why you don't care. But because my dad ana care, hizi kubali nitoke.
Hey.
Sawa? You don't care because you're not my mom. Lakini unaona my dad ana care, hizi kubali nitoke. And for information, I'm going nowhere. I'm here to stay.
Hebu niulize swali mzee, huyu msichana ni mkubwa saizi, si ni kweli? Wewe wakati you had your job you were living by yourself ama ulikuwa unarudi nyumbani bado?
Ni mkubwa.
Niko nyumbani.
Ulikuwa amekuwa akiishi na nyinyi throughout?
She's been living with us. I've been taking care of her. I've been paying part of her school fees. Nimekuwa nikimsupport kwa akitaka fare ni mimi nampatia.
Na vile nilikuwa job, sikuwa na kutumia pesa.
Wacha hivyo anasema ati hakuna kitu yenye mimi hufanya.
Time nilikuwa job sikuwa na kutumia pesa.
Oh, so ni ya nini?
Sikuwa natuma.
Nikikusaidia pia lazima ufanye alafu useme ulikuwa umefanya.
Na si yeye nilirudisha mkono. After all nilirudisha mkono. So ushindange mara oh nilisupport, nilisupport, nilisupport.
Because you're a kid. Wewe ni mtoto kwangu, Lorin. Wewe ni mtoto kwangu.
But the fact remain ni pesa nimekutumia na ile ulichip in kwa school fees yangu hata imepita. So it's like kama nilikulipa na ukabaki hadi na balance. Yeah, so ashindange mara oh I chip in kwa shule, oh sijui school fees, oh sijui nini.
So do you also tell your dad like that? Unaambianga babako hivyo pia?
No. Sijui unaongelesha vibaya. You talk to me as if yeah, and you are treating me like I'm ni kama nimetoka kwa boma ingine.
Because I'm your stepmother, Lorin. Mimi ni stepmother wako na unafaa unipatie heshima.
Unajifanya ni kama hapa si kwetu. Na umekuja ukanipata kwa hii nyumba. Mbona unataka kuchange vitu saa hii? Why? Alafu kushindanga nimeambiwa, nimeambiwa, nimeambiwa. Vitu zingine jione na macho. Stop kushinda nimeambiwa. Maneno utafidiwa nao mpaka siku gani?
So mnataka kusema kenye niliambiwa si ukweli?
Yes, ni uongo. Na mwenye anakuambia anakudanganya.
Because mwenye aliniambia is a very, very close person to me. And you know it. She's like a family to me.
Na kuuliza unaamini mwenye alikuambia ama unaamini mwenye
So nashangaa.
Mimi ni maneno ya nyumba.
anakuleta?
Hata kama si kuamini ama ni kuamini, nimekuwa nikiona kenye ilikuwa ikiendelea kwa hii nyumba, meaning suspense zangu zina come into reality, inafanyika. Inafanyika. So nyinyi maneno yenu kutoka kwa lodging ina sum everything yenye nimekuwa nikifikiria.
Mimi unajidanganya.
Nini mnajaribu kuniambia hapa?
Deep down you are lying to yourself. You know why? Unaambiwa, una believe. Haujaona? Sasa hata ukiambiwa sasa ni mwada ametoka college na babake utaamini na ni uongo. Unaona? Assume siko hapa sasa upige simu hello. Nimeona Lorina ametoka na babake mahali fulani fulani, you will believe it, of which ni uongo. Juu siko around wewe.
Sasa
Si ndio?
Let me ask you something mzee. I understand you are very close with your daughter, si ni kweli?
Yes.
Na wewe ndio umekuwa the major parent kwa maisha yake tangu mama yake aage. Unasema mama yako aliaga ukiwa 7.
Yes.
Okay, sawa. So, lakini saa hizi she's a big girl, si ni kweli?
Ni kweli.
Mtu ambaye ako 30, they're old enough to have at least ka place kao, hata kama ni ka bed sitter, aanze kuanza maisha yake, si ni kweli?
Yes. Yes, enda oleke. Ndio, kweli.
Uko na boyfriend?
To me life begins at 40, not 30.
Uko na boyfriend?
Sina.
Hauna mtu?
Yeah.
Okay. So mzee niulize, ni wewe unataka akae kwa nyumba ama is there a way that you can support her hata aende atoke hapo kando aanze maisha yake hata kwa kabed sita, mumsupport financially hadi akuwe stable?
Tuambie tujue.
Kwa sababu inaleta shida.
Hata mimi nataka kujua. Ni yeye atoke ama ni mimi ama uchague? Baba Lorin.
Sasa hapo ni vizuri sana umeuliza hiyo swali. Siwezi kuondoa mtoto wangu aende kabla yeye mwenyewe hajaniambia daddy, sasa nataka nifanye 1 2 3 niende.
Okay.
Mimi tangu vile huyu mtoto mama yake aliaga, nimeteseka na yeye. Sitaki umri sasa mtoto amefika nifukuze yeye akienda.
Are you okay?
Ni kujifanya analia nini?
Mtoto siwezi fukuza mtoto wake.
Why is she crying?
Kwa hivyo mtoto vile ananipenda aendelee kunipenda, huyu asikuje kuharibu mtoto wangu.
Are you okay? You're not okay? What are you feeling? What are you thinking right now?
Can they stop mentioning my mom now and then, now and then?
Aache kumention mama yako?
Yes.
Okay.
So between me and you, who is hurting Lorin? Between me and you, who is hurting? Sababu wewe umekuja kwa ndoa ndio sikatai umekuja na baba yako, but ni kama unataka kuniharibia ndoa yangu. Alafu sasa unajifanya hapa una cry crocodile tears.
And for information, I'm not going anywhere. I'm here to stay. Whether you like it or not, I'm going nowhere.
Hey.
I will stay until the day I'll feel like I want to go. I will go.
So you're not ready to move out of your father's house?
Yes, exactly.
Okay.
Johnson, see what you've done.
Yes.
Siwezi wacha mtoto wangu.
See what you're doing.
Siwezi wacha mtoto wangu. Huyu mtoto nimetoka naye mbali.
See what you're doing.
Si unaona analia na mimi hata roho yangu imenisikia mbaya sana.
Hey.
Mtoto wangu ukilia hivi na mama yake leo nitaweza kumbuka vile naanza kukumbuka sasa. Kwa hivyo naomba eli wewe uende uniachie mtoto wangu. Sitaki ukuje kunitesea mtoto wangu.
Hey. Hey.
Na kuomba.
Niende wapi? Hiyo miaka 10 yote tumekaa tukijijenga, nitoke niende sababu because of her. Miaka 10, Baba Lorin umesahau.
Usikuje kunitesea mtoto wangu tafadhali. Na kuomba. Mahali nimetoka na yeye ni mbali sana. Sitaki kuona machozi ya pili kulia. Nilie kilio ya kwanza. Sitaki ya pili. Na kuomba.
So ngoja, huyu Celine mke wako ndiye amekuja kukutesea mtoto.
Si anatesa mtoto wangu.
Huyu 30 years anateswa na nini? Huyu anakaa wa kuteswa. Hata wewe ukiona huyu anakaa wa kuteswa. Huyu venye ananiongelesha anakaa wa kuteswa huyu.
Mbona unamwambia aenda oleke?
Ni mimi ananitesa ama ni mimi namtesa?
Umemtafutia bwana wa kuoa yeye.
Ni msichana mkubwa anakuja kunaribia ndoa yangu. Anaharibu nyumba yangu. Akiniambia ati saa zile siko ni yeye, na uko na guts za kuniambia ati saa zile siko ni wewe ndio unampikia.
And it's true. It's true.
As who?
Umekuwa wapi? Kazi ni kushinda huko, umezurura, umezurura the whole day. Ukirudi ni simu, ni simu, ni simu.
Nazururanga nikitafuta, unasikia?
Mimi ni kupika, nifue, nioshe vyombo, and then unakuja bado kuongea baba venye unajisikia bado. Kwetu sing'oki ng'o.
Wewe babaka amekwambia kuna
Na sitoki. Sitoki.
Tutaona basi.
Sitoki. I'm here to stay. Dad, nani ulipa rent, wewe ama yeye?
So let me
Mimi ndio nalipa rent.
Thank you.
Nani analipa school fees ya Diana?
Na mimi nagharamia.
Unagharamia. Okay.
Wakati umelemewa nakusaidia.
So hii nyumba yenyu mnasaidiananga kwa bills and matu.
And believe you me, most of the bills is what I do. It's only that he hawezi kubali kusema.
Okay.
Hawezi kubali kusema Baba Lorin. That one I know. And you should own up because most of the things ni mimi nafanya kwa hii nyumba. Hiyo asubuhi natoka na narudi late. Na hiyo TikTok nashinda na hiyo internet mnasema nashinda nikikuwa nini online. I provide for this house. Hajui hizo. Ndio kwa maana unasikia akifungua hii mdomo yake hapa akiongea venye anataka kuongea. And it's really hurting me.
Na mimi utani point venye unataka. Acha tuweke boundaries kindly. Respect, respect. Or else hatuta sihami, sihami, sihami.
We hama, enda utafute nyumba yako uende uishi. Hama uende.
Kama ndio unangojea, I'm not. Siendi.
So wewe unasema mkuwe na boundaries, na inaonekana wewe ndiye hauna boundaries when it comes to hii familia, kwa sababu hao ni watu ambao wako kwa ndoa,
Niko hapa. No. No. Mimi sina issue nao. Hao kuna issue zao kivyao. But sasa mimi anani-involve kwa issue yenyewe kwangu yenyewe hata sijui imetokea wapi.
lakini yeye ako na issue na wewe.
Unaona? Huyu akiwa na shida na dad lazima apite through kwangu. Lazima mimi ndo nikuwe ni kama issue yenyewe imeleta hiyo maneno. Unaona? Hata kwenye siko, mimi usikia tu nimetajwa Lorin, even when I'm not there. Kwa anything akiwa na issue na bwana yake, mimi ndo nahonga cause. Unaona? Sasa sijui shida yake ni nini. Na kushinda ngo ameniambia toka, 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 toka. Natoka naenda wapi? Have you said for me any place where I can go? Have you?
So una plan kukaa nao hadi lini?
Mpaka ile siku yenye nitajisikia now I'm okay, I can pay my bills, I will walk out.
Sio kwa nyumba yangu, not in my house.
Okay.
Uzuri nyumba ni yetu.
Not in my house.
Uzuri nyumba ni ya baba yangu. Yes.
Because Angels, sasa hii it's a very big case kwa sababu I understand wewe unasema ni nyumba ya baba yako na baba yako anasema until you're ready he's not going to let you go, which is a good way for a parent to go about things mzee.
Nyumba baba ni ya baba yangu. Yes.
Hatujakataa. Lakini sasa ikifika ni wakati wenye sasa ni mtoto wako na mke wako wanapitana, hakuna boundaries, hakuna respect, mke wako ana notice vitu, anaanza kuambiwa vitu na watu wa nje, sasa hapo inakuwa ni shida. Na tukikuja hapa Angels, lazima we get to the bottom of everything. So I'm promising you we are coming back right now na tutajua ni nini imekuwa ikiendelea kwa hii boma na how to solve the issues. That's been it from me, and as always, giving up shall never be an option. Bye.